Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili kupata mambo yanayojiri zaidi. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele nyepesi kwa kutumia mchele na ziweze kuwa nzito na nyingi kichwani. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni mchele wa kawaida ambao ni huu hapa na maji. Baada ya kuwa navyo vitu kama hivi hapa tunahitaji kuwa na vitu kama hivi hapa tunahitaji kuwa na mchele uliorowekwa. Mchele kama huu ambao nimeuloweka mimi usiku kucha ndio tunatakiwa kuwepo nao. Baada huu mchele ambao tumeuloweka, unaweza ukaloweka mchele kama huu wa kwangu nimeuloweka usiku kucha, ama ndani ya masaa 2, 3 hadi 6, kadri mchele utakavyoweza kulowana. Huu mchele ndivyo utakavyoweza kutumia katika nywele. Utaufanya hivi ili upate maji ya mchele ambayo ni maji ya rangi ya maziwa. Hatutumii mchele huu, tunatumia maji ambayo ni ya mchele. Baada ya hapo, tunahitaji kuyachuja maji yetu ili tuweze kupaka katika nywele zetu. Tunachuja kama hivi. Baada ya kuchuja maji yetu ndivyo hivi yanavyoonekana, tunapata maji haya. Baada ya hapo tunaweka unga wa mdalasini kijiko kimoja kama hivi, unakoroga, vinachanganyikana kwa pamoja. Huu ndo mchanganyiko wetu jinsi unavyoonekana. Jinsi ya kutumia mchanganyiko huu, paka mchanganyiko wetu kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele zinaroana kupitia mchanganyiko wetu huu ili zipate kuwa laini zaidi. Vaa mfuko wa rambo ama vaa kofia ya plastiki ili kupata joto zaidi. Unaweza ukafunga kitambaa kwa juu ili kuweza kupata joto zaidi. Usipende kutumia joto la dryer. Joto la mfuko linajitosheleza kabisa. Kaa ndani ya dakika 30. Baada ya hapo, osha nywele zako vizuri kwa kutumia shampoo. Hakikisha nywele zako zinakauka, ndipo unapoweza kuzipaka mafuta na au kuzichana. Na kama utaona siku hiyo hazitoweza kuwa zimenyoka, uzifunge mabutu kwa siku nzima. Kesho ndipo zifumue, upake mafuta, uzichane, zitakuwa zimejaa vizuri kabisa na zimenyooka. Asanteni sana, karibuni katika YouTube chaneli yangu, msisahau kusubscribe. Bye.